Kuna mahali ulitukosea na mzee, na tulikuwa tumekupangia bahati yako, kwa sababu mzee sasa hayuko, kwa sababu tulikuwa tukuja hapa na mzee tukupangie maneno, pengine hata tukuchape kiboko, kwa sababu kuna mahali umetuangusha na unajua ni mahali gani hapo ulituangusha. Lakini sasa kwa sababu mzee amesafiri na mimi ndio nimebaki, nitawacha kiboko, nitakupanga sasa ukae sawa sawa, si ndio? Na pia nimeuliza mama hapa Betty, mama Betty, nikamuuliza mama Betty, nimesikia kuna Wambui amefika, kuna Chawa amefika, ilifanyika maneno hii lini na sijasikia? Akaniambia mambo bado, hawa watu wamenyemelea watoto wa wenyewe wakalete tu. Sasa nikaona huyu Arnold anasoma hapa anasema, oh, mama, they got married in a wedding, colorful wedding in Rongai. Sasa wakati hiyo maneno inasomwa ya colorful wedding, na wewe umlete mtoto umepitia kando hapo haijafanyika hiyo, wewe unafikiria nini? So nimekubaliana na mama hapa, hawa vijana tutawapanga, tupeleke mahali hawa watoto wametoka, ndio tuwapangie vizuri, wakuje watuzalie malulu na wale wengine tusonge mbele, si ndio? So hawa vijana mama wakijaribu kukusumbua unanitafuta, mimi nikuje niwanyoroshe, si namna hiyo? Mpaka wakae laini kabisa, wakae sawa sawa, ndio wasiaibishe huyu rafiki yangu mwenye amelala hapa. Wakuwe ni watu wenye nidhamu, people with humility and forthright citizens of the Republic of Kenya.